Ahlan wa sahlan, marhaba wapenzi watazamaji. Leo hii tutakuwa tunazungumzia kuhusu elimu. Ni dhahiri kabisa kuwa elimu ndiyo msingi wa kimaendeleo. Elimu ya ujuzi na maarifa hufaidi mtu kwa kila njia, kiuchumi, kisayansi, katika utafiti wa aina tofauti tofauti. Bila elimu maendeleo hayawezi kupatikana kamwe. Ama kweli kutaraji ni kama kutumaini kupata kitu kwenye ombwe tupu. Binadamu si kibonge au kidude kinachoweza kukaa bila chakula, mawasiliano na uhusiano kati yake na mazingira. Bila elimu matatizo chungu nzima yatamkumba mwanadamu. Mifano ya matatizo haya ni kama vile ukosefu wa vyakula, hali duni ya mawasiliano, mmomonyoko wa udongo na hali nyingine za kuhuzunisha na kuaibisha. Mali asili yaweza kutumika tu iwapo pana ujuzi. Elimu hurahisisha mawasiliano. Uwezo wa kupashana habari hutegemea ujuzi. Mawasiliano ni ya njia nyingi tofauti kama vile simu, barua, telegramu na njia nyingine. Nchi isiyo na mawasiliano bora ni kama jangwa lisilopitika, kwa vile kila habari hugeuza hali fulani ya maisha. Bila ujuzi wa kusoma na kuandika, mawasiliano hayawezekani. Maandishi mengi huwa na uzito wa namna na mtu yeyote asiyejua kusoma na kuielewa hawezi kunufaika kupitia maandishi, ilhali ajuaye kusoma atasoma na aelewe na kutimiza wajibu wake wa ujenzi wa taifa. Wahenga walisema, fumbato mfumbie mjinga, mwerevu ling'amua, kwani mwenye macho haambiwi tazama. Ni wazi kwamba mwenye ujuzi wa kusoma na kuandika ndiye atakayeelewa mawazo ya wenzake yaliyoandikwa na kuyatumia katika harakati za ujenzi wa taifa. Shuleni wanafunzi hufunzwa kusoma na kuandika kusudi waweze kuchambua maandishi tofauti ili wawe na uwezo kujitegemea wenyewe kimaarifa. Kwa kuchambua maandishi tofauti, wanafunzi huelewa yale yafaayo na yasiyofaa katika jamii kwa kutumia mifano mizuri au mibaya ya wahusika kazi za sanaa. Kupitia kwa utafiti katika nyanja tofauti, wanasayansi wahudumia wananchi kwa njia nyingi madhubuti. Bila ujuzi wa kusoma na kuandika, watafiti, marubani, madhahoda, madaktari na waandishi na wenye taaluma nyingine hawawezi patikana. Kwa mujibu wa hali hizi zote, ni dhahiri kuwa ujuzi wa kusoma na kuandika ni jambo la lazima iwapo vikwazo katika ujenzi wa taifa vitaondolewa ili tupige hatua kubwa kimaendeleo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi ni mwanahabari wenyu mwaminifu Hassan Ali. Niwekeni pale pema moyoni. Sadaka.